Atakuwepo Folo, atakuwepo Uba, atakuwepo Dick Real, atakuwepo Stone Wiz. Sawa? Kwa upande wa madansa atakuwepo Mr. Afro Dancers, Mr. Grace Dancer, atakuwepo Afande Piano Alaska na atakuwepo Baba Kaila na timu yake nzima ya Superstar. Lakini wale watu watakuja wamejipanga. Sawa? Nifuatilie vizuri mtazamaji. Wale watu watakuja wamejipanga. Huku CBG na sisi tumejipanga. Sawa? Utofauti wao na sisi utakuwa mle ndani.
Abedi TV.
Hii ni Abedi TV, jicho la nyumbani. Kwa majina naitwa Sister Glory. Nyuma kamera kuna mzee Baba The King anaitwa Shebe yao. Usisahau kushare, kulike na kusubscribe kwenye TV yetu ili kupata vitu vizuri ya. Leo niko na kakaangu, kwa majina mtamfahamu. Kaka, mambo?
Fresh.
Unaitwa nani?
Bekanize OG.
Nani?
Bekanize OG.
Umeoa?
Yeah, na mke ndio.
Watoto?
Ah, hapo kwa watoto ndo bado. Kwa watoto ndo bado.
Yeah, upo vizuri sana. Kwa kaka, wewe si ni mwimbaji kabisa?
Ndio, mimi mwimbaji.
Unaweza kutuimbia kidogo ili tusikie talent yako?
Yeah, haina noma. Si unajua mafans wanataka kusikia vitu kutoka kwangu. Naweza nikaimba.
Yeah, vizuri sana.
Yeah.
Tuimbie.
Mapenzi mapenzi bado yapo, hata ukisema uondoke, sitokuacha kwacha wewe. Nakupenda, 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 nakupenda we, wendo wangu milele daima, acha waseme sitokuacha we, wendo wangu milele daima, acha waseme sitokuacha ye.
I say kakaangu uko vizuri sana. Mimi mwenyewe nimemkubali kabisa. Ah, kaka uko vizuri sana. Hivi umeanza mziki tangu mwaka gani?
Dan, na muda mrefu sasa hivi kwenye mziki, maana game nilianza 2011 ndo mziki nilipoanza.
Ah, upo vizuri sana.
Yeah.
Na hivi ni 25.
Na muda mrefu sana.
Hivi una nyimbo ngapi kwanza za peke yako?
Nyimbo za peke yangu na nyimbo 7 toka nianze hiyo music. Kwa sababu mwanzoni mimi 2000 na hiyo 11 nilosema mpaka kufikia 2013 nilikuwa bado sijaanza kuimba. Nilikuwa bado niko dancer. Watu walinizoea kwa udansa mpaka nilipofika 2013 mwishoni mwishoni kabisa kama mwezi wa 10 kule kukaja mafansi fulani wakanishauri, wakaniambia no brother, hivyo gisi tayari ushabobea kudance, unatakiwa uwe unachanganya kidogo ladha, unakuwa changanya hata na dance na flow kidogo. Kwa hiyo unatakiwa uwe naimba. Basi nikamwambia fresh, nikajaribu, nikaona mimi nitaweza. Nikajaribu ile kujaribu, kipaji cha mtu hakipotei. Na mpaka leo hii 2025 tupo sawa.
Ah, isepo vizuri. Mbona kuna nyimbo ambayo nimeona ulikuwa unaimba kwenye sijui kama Ode Salama. Sasa ilikuwaje ukatoka kwa Ode Salama na huko huku hivi? Tatizo nini?
Okay, Ode Salama kama ilivunjika inaitwa Auto Boys. Auto Boys kama ilivunjika ni kwa sababu ya mikataba. Wasanii walitaka mikataba na bosi, bosi kumbe hakuwa na malengo ya mikataba. Bosi alikuwa anataka kunyonya wasanii. Sasa ilitokea wasanii tayari alichukua watu ambao yani amechukua watu ambao tayari washakuwa na akili kwenye mziki, wanajua tunaweza tukafanyeje, tunaweza tukawa kwenye mikataba. Sasa tulivyomwambia bosi bana kuhusiana na mikataba, bosi hakutaka kuelewa, akataka tufanye ule mziki vile vile. Hapana. Sasa si tayari tushafanya mziki sana na tushasumbuka sana, takiwa tutengeneze hela. Kwa ndio hivyo. Ndio maana tulitoka pale na Auto Boys Music.
Na hivi uko kwenye kundi gani?
Sasa hivi nipo kwenye lebo mama, baba, inaitwa BG Music.
Inaitwaje?
BG Music.
Yaani huku ndo kuna mkataba.
Bembe Gang. Huku niko na mkataba na pesa ndefu naipewa.
Hivi unaweza kuambia unalipa shilingi ngapi au ni
Haina noma, 200,000 mwisho wa mwezi. Yeah. Napewa pesa
Jamani, sijawahi kusikia kambini msanii analipwa 200,000. Ni kweli kabisa?
Wallahi ndo mshahara wangu, siwezi ili nidanganye people na nidanganye nini. Ndo mshahara wangu kabisa, napewa 200,000.
Ah, upo vizuri. Hivi kuna kundi ambayo unalipiwa 200,000 humu kambini?
Siwezi nikajua, si unajua na wao pia wana management zao, wapo inbox na mishahara yao, siwezi nikaweza kujua. Labda kuna watu ambao wanatupiku, labda kuna watu ambao sisi tunawapiku, inawezekana ya. Siwezi nikajua. Yep.
Ah, I say mpo vizuri sana, 200,000 kwa mwezi ni hela ndefu sana. Hivi bwana, kwenye kundi lenu hamna mwimbaji wa kike, sababu tatizo nini?
Mwimbaji wa kike yupo, lakini ni surprise kwa sasa hivi kwa sababu ni mtu ambaye atakuwa wazi mbele za watu hadharani kwenye show ambayo tuko nayo ya mwezi wa 5 huu hapa tulionao tarehe 31, huyo wa kike ataonekana.
Bwana mwezi mkamtaja tu watu wamsikie mpaka kwenye hiyo show.
Ah, si unajua ni kitu surprise mama, ni kama vile nimekuahidi kitu na kuletea kitu, ile ni surprise.
Nikifungua mlango ndo unaiona gari. Ndio inatakiwa iwe hivyo.
Aise, mpo vizuri.
Asante.
Ni umoja.
Kwa kike?
Yeah.
Yeah, bado kwa sasa hivi bado tumesajili mmoja. Lakini tunatarajia kusajili wengine mwakani, lakini sio sasa hivi. Huyo mmoja kwanza ndio tunaenda kumtambulisha mbele za watu. Kwa sababu tayari anapewa na mishahara yake pia.
Yaani huyo Yaani huyo mmoja ni mkali sana.
Yeah. Anaweza sana. Ni mkali hapo, ya, anaweza.
Natamani kabisa mimi siku hiyo niwepo nisikie vitu vyake. Mbona sijawahi kuona mnapiga kolabo na
Na nani vile?
ndo nani msanii ambao wanamuita kama Follow, sijawahi kuona mnapiga naye.
Ah, Mr. Follow Bugatti. Ya management bado haijakaa kwa kusema tu kwamba tuweze kupiga naye. Lakini management ikisema tu kwamba bwana tunamtagi Follow, tutapiga naye. Yeah. Kwa muda bado hujafikia kufanya na Follow.
Hivi tatizo, mbona sijawahi kuona, tatizo gani inakuwaga wasanii kwa wasanii wapatani? Tatizo inakuwa ni nini?
Ni chuki za ndani ndani na kukosa upendo na kukosa kuelewa kipi ambacho tunakifanya. Unajua mtu unapokuwa unaelewa kila unachokifanya, kama kila mtu ana fungu yake, ana riski yake, huwezi kuweka bifu na msanii mwingine kwa sababu tayari unatambua mimi cha kwangu ni cha kwangu, cha fulani hakiwezi kawa cha kwangu. Ukitambua hivyo lazima utakuwa fresh na mwenzio. Yeah.
Ah, mpo vizuri, lakini wasanii wengi hawaki napenda msanii mwenzake. Ila nakuwa nafikiria sana, najiuliza, mbona hawa wasanii hawapatani? Tatizo inakuwa ni nini? Wewe kama wewe kivyako unaweza kuambiaje?
Kwa mtazamo wangu, cha kwanza ambacho kinatengeneza familia yoyote ile, kwa sababu hata tukiwa wasanii ni familia tayari, ni upendo. Watu tukiwa na upendo tutaishi vizuri. Unajua unapotengeneza chuki, eti Beka leo hii Beka tayari amekimbiza, Beka sasa hivi amekuwa ni mtu ambaye akitoa tu nyimbo ngoma inakuwa ni kali mbele za jamii, inapokelewa vizuri, nianze kumtengenezea chuki. Hauna upendo ndani yako. Utakaa na chuki zako, sisi tunazidi kupenya. Lakini cha msingi tu cha kuambia, cha kwanza ambacho unatakiwa kuzingatia ni upendo. Mtu anatakiwa kwanza uwe na upendo. Muone mwanadamu mwenzio kama wewe jinsi ulivyo. Sawa.
Yani vizuri sana. Hivi unaweza kutuambia changamoto gani ambayo mnaipitia kwenye muziki?
Changamoto za mziki ni nyingi.
Yeah.
Changamoto za mziki ni nyingi. Changamoto ya kwanza kwenye mziki ni watu wasiotupenda sisi. Ndio ule ule upendo. Unakutana na watu ambao hawakupendi. Wanakufanyia vigisu, wanakuletea, wanakushawishia maneno mabovu, wanakuletea vitu ambavyo wewe hujawahi kufanya. Wanashawishi watu kutengeneza story ambayo wewe huna. Sawa, isitoshe wanaroga sana. Hizo ni changamoto ambazo tunazipata kubwa. Tunapata changamoto zingine, mafansi ambao wanapenda mastaa wengine. Unakuta fansi anatukana live huko pale live. Kama una moyo wa kujidhibiti, ngumi zinaanza. Hizo ni changamoto ambazo tunakutana nazo. Na zipo zingine kadha wa kadha, lakini cha kwanza ni hicho kwanza ambacho nimekisema.
Yani vizuri sana. Kwa hiyo unaweza ukaambiaje wandugu watazamaji ambao washabiki wako, unaweza ukaambiaje?
Mafansi wangu ambao wananitazama, mimi ni mtoto wa BG Music kama jinsi wanavyoniona, aka Bembe Gang ndo lebo yangu, mama baba ilionizaa mimi. Leo hii napata mshahara na vimba na mshahara wangu, nakula vya kwangu kwa kazi ninayofanya mimi, kwa joto ninayotoa mimi. Kwa hiyo ningeomba na wao pia zile fani ambazo wanazo wazidhibiti, kwa sababu mtu anapokuwa anafanya kitu fulani na bado hujaanza kula matunda kile kitu, wewe ni mtu ambaye unatakiwa kwanza ukazane, upambane. Siku ya mwisho ipo, jasho yako italipwa. Kwa cha msingi wazingatie kazi zao, hicho ni kitu cha msingi kwao.
Ya, ni vizuri sana. Wandugu watazamaji wa Abedi TV Jicho la Nyumbani, mmemsikia kaka yetu kisi ameongea, yani ameongea vizuri kabisa. Cha kwanza ameongea, jamani, tuwe na upendo wasanii, muwe na upendo jamani. Yani uone wimbo wako na mwenzako, yani kama uone kama ni wako uchukulie kama ni wako wako ya. Mbona mitaani tunasikia sana eti wasanii wanapendaga mabinti. Inakuwa ni kweli hao?
Ah, msanii chakula chake kwanza ni hicho. Unajua katika music tunaofanya, kitu cha kwanza tunachodili sana, sawa, ni mshahara wetu. Tunadili kwanza na pesa yetu, sababu ni joto ambayo sisi tunaitoa, tunaumiza koo kwa kufanya kazi. Sawa. And then watoto wazuri wanapenda vitu vyetu. Tunaishi nao, hatuwezi kukosa.
Sasa kwa nini tu sifa hizo wasanii wengi wanazo humu kambini? Hata huko, hata nje sifa hizo, tatizo inakuwa ni nini zaidi?
Nje. Unajua mimi nikifanya kitu changu, mwingine mtu akikipenda, sawa, inakuwa ni kitu kizuri, tunatengeneza mazingira.
Yeah.
Sawa. Aswa mimi ni wa kiume, wewe ni wa kike. Tumeumbwa kwa ajili. Kwa ukipenda kitu changu na ukinipenda na mimi pia, tunaishi. Sawa.
Sasa wewe msanii mmoja utakuwa na mabinti 10, zaidi ya 10. Wewe mtu mmoja.
Ah, no, si unajua hata kwenye ndoa mtu anaweza kaa na wake 10,000, lakini anayedhibiti ndoa ni mtu mmoja.
Yeah.
Yeah, mwanamke mmoja. Yupo perfect mmoja ambaye mazingira yake Sawa, hali yake, tabia yake ni nzuri. Kwa hata nikiwa na mabinti 50, so wote eti ndo naweka moyoni, hapana. Wengine tunadanganyana, tunaenda kisanaa sanaa, maana naye ni mwanasanaa, amekuja kama mwanasanaa mwenzangu, lakini yupo yule ambaye mimi naona huyu hata mahari natoa, naruhusu wazazi wakatoe.
Sana.
Yeah.
Ah, I see. Wasanii mpo vizuri.
Yeah.
Na tena lingine nitaka kusema humu kambini msanii bora anaweza kuwa ni nani?
Hapa kambini msanii bora ni mimi mwenyewe.
Hapa kambini msanii bora.
Yeah.
I say unajiaminia kabisa.
Mimi peke yangu.
Sio Diki.
Blaza Diki anafanya vya kwake na watu wanamuelewa Diki kama Diki. Na mimi nafanya vya kwangu, watu wanaelewa mimi kama mimi, lakini vya kwangu viko zaidi ya wale ambao unafahamu wewe kichwani mwako.
I say kakangu uko vizuri ndio msanii, yaani msanii bora kambini ni kakangu hapa.
Yeah.
Yaani nimemkubali. Hivi kaka, mpira na usanii unachagua nini?
Okay. Ah, unajua si waga tunaangalia vibunda.
Yeah.
Kweli soka ina vibunda, sanaa yetu tulionayo pia ina vibunda vizuri, lakini tayari kwenye damu yangu kumetembea kitu mziki. Kwa hiyo kwenda kwenye mpira nilikuwaga nafanyaga mpira, sasa kucha zikawa zinatoka anytime. Naona kucha inatoka nikasema hapa nitaumia bure. Sawa, hata nikienda kucheza nikiumia hawafanyi chochote. Ah, nikaona no, mpira haina issue kivile sana. Nilicheza mpira 2000 kama ilikuwa na 10 ile. Nilicheza sana mpira. Nilikuwa mchezaji mzuri kabisa wa mpira, lakini nikachana navyo baada ya kuanza music. Nikaona kwenye music napata kidogo angalau naishi vizuri. Nikapendelea sana mziki. Kwa hiyo in short mziki ndio naupenda sana.
Mbona hata mpira inalipa?
Ni kweli, lakini sio kitu ambacho kipo moyoni. Si unajua ni favorite yangu mziki, ya. Mziki ndio favorite yangu, lakini mpira sio favorite yangu. Yeah. Yeah.
Hivi nilitaka kujua ulisema eti wanawalipa 200,000. Sasa tulitaka kujua, si wandugu watazamaji, tutaka kujua 200,000 mshahara msanii analipiwa 200,000. Yaani kivyangu mimi sijaamini kabisa. Juu sijawahi kusikia mkambini eti kuna msanii ambayo amelipiwa 200,000. Sasa inakuwaje tu tuambie kwanza hapo vizuri, tufafanulie kwanza vizuri, si wandugu watazamaji.
Yeah. Kwanza cha kwanza ambacho naweza nikawaambia watu wanaotutazama haswa wale mafansi wa mziki ni kwamba mtu mpaka anafikia kulipwa pesa nzuri kwa kazi yoyote anayofanya ni juhudi alizonazo. Tunaonesha kitu ambacho kipo na tunafanya kitu ambacho kinaonekana mbele ya jamii. Sawa? Hata vile vile mabosi ambao tumekutana nao wana mioyo. Tunajua mpaka upate mshahara mzuri ni bosi kwanza. Sawa, mimi nina bosi wangu anaitwa Adija. Adija ni mtu ambaye anatoa pesa vizuri sana. Ni mtu ambaye hata kula kwangu mimi analea sasa hivi. Yeah.
I see. Ni wa kike?
Kwa ndo maana ni wa kike ndio. Ni mwenzako.
Ya, nimemkubali kabisa, nimesikia jina mpaka mwenyewe anasema huyu.
Anaitwa Mama Fashion, the boss lady, anatoa pesa kwa ufasaha. Pesa haiji tu kwamba leo ndo tarehe za mshahara, kesho. Pesa inasoma alfajiri tayari ushakuwa na noti zako. Unapigiwa simu na meneja wangu Ima Boy, sawa? Ima the boss. Anampigia simu wa Bekanize uko wapi? Anampigia G Sound, anampigia Big Snapper na huyo mwanadada. Sawa? Tunakuja wote tunakutana, tunapewa vibunda vyetu. Yeah. Kwa mshahara wetu upo sawa kutokana na kazi tunayoifanya sisi. Na ndio maana tunalipwa hizo 200,000. Na sio tu 200,000, hatuishi kwenye 200,000. Tunazidisha kazi na ndio gisi mshahara unazidi kukua. Kwa nataka niwaambie wale ambao wanatutazama leo hii, mtu analipwa mshahara mzuri kutokana na kazi anayoifanya yeye. Usitegemee unafanya kazi mbovu kutalipwa mshahara mzuri, hapana. Unalipwa kutokana na jinsi unavyopambana. Hata kama wewe jinsi ulivyo hapo host, utalipwa kutokana na jinsi unavyopambana. Asante. Yeah.
Ah, I say, jamani wa ndugu watazamaji, sijawahi kuona kambini kundi ambayo inalipiwa 200,000 kwa mwezi, 200,000. Ah, hii ndio kundi ya kwanza. Najua wasanii wote watakimbilia kwenye kundi lenu.
Sisi tunakaribisha yote mwenye kipaji kizuri. Akiwa tu ana kipaji kizuri BG tunapokea, maana sisi ni kama vile mapokezi fulani. Sawa, tunapokea yeyote anaye, yaani yeyote ambaye ana kipaji tu kizuri, anajua eti mimi bana naweza. Sawa? Tunamsikiliza akiwa yuko perfect, anadumbukia ndani ya BG, anaanza kula mshahara wake naye pia. Umeona?
I say, kumbe hata Follow na akisema eti akuje kwenye kundi lenu, si mtamkaribisha jamani.
Yeah. Akiwa Follow, akiwa Diki, akiwa Stone Wizi, akiwa Uba, sawa? Akiwa Nyagomani, akiwa Dogo Zoo, akiwa Madam Teddy, akiwa dadangu Chokoleti, akiwa Nadia, waje wote tunawakaribisha. Wote tunawakaribisha waje. Akiwa Jenny, akiwa wewe utacha host utakuja huku kwetu BG. Come on. Tunawakaribisheni. Akiwa Baba Kaila Alaska, mwanangu Onyengo, Fresh Mtumbaji. Tunawakaribisheni. Pesa ipo. Yeah.
Ah, I say mpo vizuri. Yaani hawa watu wote mnaweza kuwamudu.
Bosi anaweza kwa sababu yule ni mtu ambaye ana fedha, alianza kutengeneza maisha toka long time. Hadija ni mwanamke ambaye alianza kujipata toka muda mrefu. Alifanya biashara zake huko maisha, si unajua mtu kujipiga piga. Alijipiga sana huko akafanikisha maisha yake. Yeye pesa ambazo yeye anamiliki ni dolari, amiliki shilingi kama sisi hapana. Kwa hiyo unajua mtu wa dolari na sisi tofauti sana.
Ya, mpo vizuri. Sasa mnafelia wapi kwenye kundi lenu kununua pikipiki? Juu unaona wasanii wengi wananunua pikipiki. Sasa kundi lenu limefelia wapi?
Kuhusiana na historia ya pikipiki hiyo, kwanza nimependa. Naona pikipiki nyingi za wasanii wenzangu naziona na wapongeza kwanza, kabla ya vyote nawapongeza sana kwa sababu ni moja kati ya favorite zao.
Yeah.
Unajua mtu kama alikuwa na malengo ya kitu fulani na akafanikisha, mpe pongezi. Nawapa kwanza pongezi yao. Lakini pikipiki sasa ambazo wenyewe wanazinunua sio sisi ambao tunaitarajia tuinunue. Yeah.
Aisee, nyewe mtanunua gari.
Pikipiki ambayo sisi tunataka tununue sio ya kwao, ile ni ya kwao. Pongezi yao, lakini sisi tunataka tununue pikipiki fulani. Na hiyo pikipiki tayari ishanunuliwa na kuja kwenye surprise show tarehe 31.
Aisee, jamani msikose.
Pikipiki ya miguu mitatu. Wao wana miwili, sisi tuna hiyo. Watashangaa.
Aisee, mpo vizuri. Sasa tena mie maswali mengi. Sasa tena mmefelia wapi? Juu naona Braza Diki pale kwake ametengeneza yani sehemu nzuri.
Swimming pool. Nimeona swimming pool pale kwa Black.
Sasa ni na nyinyi mmefelia wapi?
Kuhusiana na swimming pool ni kitu ambacho mtu anajisikia kuweka.
Yeah.
Ya, yeye alitarajia kiwepo akaweka. Na sisi kwetu tukijisikia swimming pool, watu wananunua pikipiki ya miguu mitatu kisha swimming pool.
Kama laki tatu.
Tena swimming pool yake bandia. Sisi labda tununue swimming pool yenyewe.
Ah, yake ni bandia.
Ni bandia, hisi ya kupuliza.
Kama ya laki ngapi?
Ile ikiwa pesa ndefu ile ninavyofahamu, hapana, hamna swimming pool ndogo, swimming zinatofautiana.
Si 300,000. 300,000.
Ile ya kwake kwa sababu ni ya kupuliza na ina pumzi ile. Sawa? Inaweza kawa hata kwenye 700,000, inaweza kafikia.
Sidhani kama anaweza fikia kwa hiyo hela. Mimi nadhani kama 300,000 hivi.
Hapana, vile ni vitu vikali sana. Yeah. Vile hata Nyago hapati hivi. Hata ende wapi? Follow anaweza kapata vitu kama na vile.
Anaweza kapata.
Hapana.
Nyago namwamini sana. Anaweza kapata.
Hawezi kupata vitu kama vile. Waishie kwenye pikipiki. Kuna vitu ambavyo viko zaidi ya pikipiki na kuna vitu ambavyo viko zaidi ya unachokitarajia.
Ila nyie mtafika.
Swimming pool. Tena ya cement, hapana ile. Kuna swimming pool, mimi nakwambia kini cha kupuliza mamangu. Ukichukua pampo unapuliza rrrr. Maisha yanaenda. Kitu kama hicho.
Aise, mpo vizuri. Yaani wandugu watazamaji, kaka iko vizuri sana. Kwa hiyo unaweza ukawaambiaje wa mashabiki siku ya tukio, unaweza ukawaambiaje?
Ya cha kwanza niwaambie toto la dola naongea ni kwamba tunawapendeni sana mafansi wetu, tunawapenda pia, zidini kupenda media zetu ambazo zinazidi kutufuatilia, kwa sababu bila nyie media singekuwepo, mimi msanii nisingekuwepo. Tunaishi kwa sababu nyie mpo mafans. Lakini cha msingi ambacho naweza nikasema tarehe 31 tuna kitu ambacho ni kikali sana. Tuna show kubwa ambayo itafanyika pale Youth Center tarehe 31, ni mwezi huu huu ambao tupo nao wa 5. Kwa hiyo msikose kusogea pale, msikose kufika pale. Kama hujawahi kula kuku ndugu yangu, na kama ushawahi kula kuku, kuna kuku ambao labda wewe unamla nyumbani ladha yake iko tofauti.
Yeah.
Njoo ule kuku. Kuku anatengenezwa special sio kwambieje.
Siku hiyo najua itakuwa ni hatari. Wewe mwenyewe utavaa kwa nguo ya laki ngapi?
Kuhusiana na muonekano, ofisi ndio inafahamu, ofisi inafahamu nini Beka avae siku hiyo, kwa sababu nitavaa vizuri. Unajua pale kuna wasanii wenzangu, sawa, atakuwepo Follow, atakuwepo Uba, atakuwepo Dick Real, atakuwepo Stone Wiz, sawa. Kwa upande wa madansa atakuwepo Mr Afro Dancers, Mr Grace Dancer, atakuwepo Afande Piano Alaska na atakuwepo Baba Kaila na timu yake nzima ya Superstar. Lakini wale watu watakuja wamejipanga, sawa. Nifuatilie vizuri mtazamaji, wale watu watakuja wamejipanga. Huku CBG na sisi tumejipanga, sawa. Utofauti wao na sisi utakuwa mle ndani. Sisi tunawapiga bomu mle ndani kwa sababu sisi tutavaa vitu ambavyo wao hawatarajii kama tunaweza tukavivaa. Mtaani wanatuona wa kawaida sana, lakini siku hiyo show. Wallahi.
I see. Kwa naambia wandugu watazamaji.
Ninachowaambia mwanangu siku hiyo, msanii yeyote ambaye tupo naye kwa hii playlist ambayo nimeisema sasa hivi, wakivaa vizuri kutuzidia, wakivaa vizuri tunawaandalia show ya bure kesho kutwa.
Ah? I see.
Tunafanya show bure, waje waingie bure, na wale wale wasanii tutakuwa nao. Yeah. Wallahi.
Ha, jamani follow, jitahidi. Nyago, yani ujitahidi uvae vizuri.
Nyago hayupo kwenye hili.
Amesafiri.
Nyago hayupo kwenye hii show.
Kwa sababu gani?
Ah, Nyago tulipandaga naye kwenye EP, kuna sherehe ambayo tushaifanya mwezi wa 12 tulikuwa tunazindua EP, tulikuwa na Nyago na Dogo Zuu. Raundi hii tukaona hapana, tuende na ladha nyingine. Kwa wakike tuna yule mwanadada wetu ambaye ni fulani na tuna Malkia Uba. Mtoto mzuri na hizo playlist ambazo nilikwambia Skina Diki, Stone Wiz pamoja na Mr. Follow Bugatti. Yeah.
Ya, vizuri sana ya ndugu watazamaji wa Abedi TV Jicho la Nyumbani. Yaani siku hiyo pombe, si pombe itakuwepo.
Unajua mimi sio mnywaji wa pombe, labda ofisi kama itaweka pombe safi, lakini mimi naamini vitu kama na hivyo viwezi ukakosa kwenye sherehe, kwa sababu ili sherehe iende kama mnywaji sio lazima kawepo.
Ya ndugu watazamaji wa Abedi TV, yaani siku hiyo unyama mwingi sana, itakuwa ni show kali.
Vibe.
Yaani sijui kama kuku itatoka kama ni China, kama itatoka kama ni Dubai. Yaani siku hiyo wandugu watazamaji msikose.
China padogo sana Kasulu.
Kasulu?
China padogo sana. Kasulu kwenyewe.
Yaani wandugu watazamaji wa Abedi TV, yaani siku hiyo msikose kabisa. Kuingia tu ni 15,000. Ndo yani unaingia ni kila kitu yani kipo.
Alafu nataka niwakumbushe kitu.
Yeah.
Kiingilio chako ni shilingi 15,000. Kwa sababu hapa nyumbani kuna shida moja.
Yeah.
Nyumbani kuna yale mazoea, nikilipa shilingi 10,000 yangu wananihudumia chini 10,000. Na hudumiwa 5,000, 5,000 nyingine wanachukua. Hatuna haja ya kuchukua pesa yako mtazamaji. Fans ambao utakuja kutazama kwenye hiyo show. Ile 15,000 yako wewe, ile 15,000 yako wewe, yote tunahakikisha utaipigia mahesabu pale pale tukiwa na wewe. Tukikudanganya tubane. 15,000 yako utakula vizuri, afu tena unakula raundi mbili. Kama watu wanakulaga raundi moja, si unakulisha raundi mbili. Unakula raundi mbili, unakunywa maji, afu pale pana maji ya baraka, yale sasa ya uzima ya Mwenyezi Mungu ya.
Mama ya.
Haya. Na ile bili ile ndio itaeneza 15,000.
Yaani
Kwa sababu mle ndani kila mtu anakunywa bia 10. Na bia 10 ndio 15,000.
Aise, tena na chakula juu.
Sawa. Na cha kuku ya kitu kama hicho.
Nzima?
Usikose siku hiyo.
Siwezi nikakosa nzima.
Utapitwa na vingi.
Siwezi nikakosa.
Mama, usikose siku hiyo.
Aise, kuku ni nzima au?
Hamna na vipande bana, mtu anakuwa anazaliwa yeyote mzima. Unakuwa vipande
Aise, wandugu watazamaji wa Abedi TV, yani msikose kwenye show. Yani kuku nzima nzima ni vile vile gisi kuku anakuaga vile. Bia ndo siseme sasa.
Boss lady
Yani wale wa pasta wale soda zinajaa yani kwa wingi.
ameachia noti.
Yani msikose kabisa, tunawakaribisha kwa wingi. Ya unyama mwingi sana.
Abedi TV, jicho la nyumbani.